Ndugu zangu, tuamke. Mkoa wa Pwani kwenye mabadiliko, yaani nchi hii majiji yote Tanzania Ukawa tunaongoza. Majiji, jiji la Tanga Ukawa tuko wengi kuliko sisi. Jiji la Mbeya liko chini ya Ukawa. Jiji la Arusha liko chini ya Ukawa. Jiji la Dar es Salaam liko chini ya Ukawa. Huko ndo wanachelewa chelewa, kila wakiingia uwanjani wanagundua ni 3-0, wanakimbia na mpira. Tunawaita tena. Jana wameahirisha mpira mara 4, wamekimbia uchaguzi wameuahirisha. Lakini wakirudi kipigo kiko pale pale. Ukawa 87, CCM 73. Tuko uwanjani tunatamba namna hii. Kule Kinondoni nilikoongoza mimi, Ukawa tuko 38, CCM wako 11. Tena hao tumesema tusiwaondoe wote, lazima wabaki wachache washuhudie dunia inapobadilika. Sasa kwenye majiji matano CCM ana jiji moja tu la Mwanza. Ndugu zangu watu wa Pwani, lazima mkiondoka hapa leo mtafakari. Tusiishie kucheka tunakuangalia. Tafakarini. Mwaka 2015 mwezi wa 11 upepo wa Lowassa ulivuma nchi nzima. Huna halmashauri, huna jiji, angalau una mbunge. Huna mbunge, angalau una diwani. Eti huo upepo mkoa mzima wa Pwani hatuna mbunge hata mmoja. Yaani umaarufu wa watu wa nyinyi wa Pwani, ukizungumzia Mbeya mtu wa Pwani wanamwona ni mtu gani sijui. Yaani ukizungumzia Manyara mtu wa Pwani sijui ni mtu gani. Laiti watu wa huko wanaoambiwa mkoa mzima wa Pwani hauna mbunge hata wa upinzani, wakisikia leo mnapiga kelele za maji wataona mnawazingua. Yaani nyinyi mmechagua Pwani nzima majimbo 10 mmewapa